Kwa nimekaa na Jeff wetu na Junior na na boys wetu home story. Nikaambia Junior, ayo mababa nang'ang'ana Nairobi nikitukano juu ya school fees yako. Wallahi sahi effort nimeweka kusupport watoto wetu wasome wang'ang'ana maisha yao. Sitai tamani wallahi mtu ashike mtoto wetu mkono. Masista yangu, I'll just do anything for you. Ng'ang'ananga hii nyumba silali, naingianga saa 9 ya usiku. For now, heri ni sacrifice everything I can do. Familia yetu kina Junior wasome, wakuje wajitafutie makazi yao. Masista yangu kina Clara, hope mnanisikia. I'll do anything for you. Mimi ndasimama na ile tu nimekuwa strong because ninge give up. Naangalia watu wenye wanasaidia. For me, si hata support only watoto wetu. For me na support village mzima, lakini people they always see the negative side. Hawaangaliangi positive. Kuna time nimekuwa napeana sanitary towel kwa village mzima, nimeng'ang'ana hadi stima iingie kwa village yetu juu hakuna stima, watu hawaezi ona. Yaani kuna siku sisi kwa village yetu tunakuanga na lugha ya mtaa, si kwa village yetu weza ambia msee amechapa juu haelewi. For me, kuna siku ndio nilijua walai niko na hatred. Yaani hiyo day hata ya, sometimes I'm a human being, naweza kosea pia. Nilimake tu ya kitu hata mimi sikujua kama itakuwa ina hurt hivyo, nikasema tu hey guys, hii ni mama. Nikaambia Clara, mimi nilichukua manguo yangu best, nikaambia Clara msivae hizi manguo. Mimi hata siangaliangi familia yangu. Mimi hata ukienda kuuliza kwa village yetu, nasaidia village kuliko vile nasaidia familia yetu. Nikienda hivi kwa village nikasema tu ni Clara alikuwa anataka kuchukua top fulani hapo, nikasema no, hii nguo nikikutana na watoto wameparara, nikisema nimeparara, mimi mwenyewe nimejua struggle ya kuparara, najua namaanisha nini. Kwa village yetu hizo niambia Junior umechapa, hata Junior ajui kuparara kwa ushago ni normal, lakini that day nilitusiwa matrolls, watu wakachukua mapicha zangu kusema vile kako na pimples. But God mwenye ako juu anajua effort nimeweka. God peke yake ndiye anajua tu effort nimeweka. Nasema tu God, umaskini ndio ilinifikisha hapa, lakini so guys, for me kitu naweza wa encourage, never give up. Usiangalia nini watu wanasema kwa mtandao, usiangalia watu watakutroll. If you have a mission, kama uko na mission, usiangalie hapo katikati, wacha watu wakutukane. Mimi nimeambiwa nimekonda, sina shape nini, but mission nimekuwa naye. Thank God 2024 niliachieve.
Hello guys, how are you? Hope you are fine. Guys, this is our girl Demu wa Facebook who is crying out of pain, and the pain now, pain yake saa hii ndio furaha yake. Kwa nini nimesema hivyo? Ni sababu tukiangalia huyo dem analia akisema the way people trolled her, the way akiongea tu kitu hivyo watu wanaigeuza kukua negative, but without knowing, saa hii huyu msichana akilia analia machozi ya furaha, sababu we know kwenye huyu msichana ametolewa na Mungu, and people can be there to troll you and to try to throw stones on you so that you may fall down, but when God has not said now it enough, watu hata wafanye nini, hakuna kitu chenye watakufanya. And so Mungu atakubariki tu wakiona, utainuliwa tu watu wakiona. And just like the way at least you have a word that you can tell people to comfort them or to make the one who feels that she is weak after being trolled to go down. Umesema that no matter what, don't give up. No matter what people will say about you, don't give up. And I am so happy for that, to know that even you, because you know that no matter what, you will not give up. So Demu wa Facebook, tunaona ni msichana mwenye ako na mambo mingi sana, ni kama ni ako na majukumu mengi sana. Huyu msichana analia, anasema that kwa nyumba yake anaingianga saa 9, alalangi akichapa kazi, halalangi sababu anajua what she want, anajua anataka nini after hapo, anajua ni wangapi wamemwangalia. So wewe uko hapo, kazi yako ni kumrusha mawe, kazi yako ni kumtroll. Utashangaa ukiona Esther akiturn to be a queen. Hata mkimtusi, Mungu kama ameplan, hata kama Mungu kama ameplan huyu nitaenda na yeye mpaka mahali fulani. If God has not said it enough, hakuna kitu chenye binadamu atafanya. So girl Demu wa Facebook, we are so happy for you. Endelea kuchapa kazi na usichoke. I'm happy that you have said that you don't, yani hautamani Kuona mtoto wenu hata mmoja akishikwa mkono na mtu, whereas you know that you are alive, you will be there to make them be what they want to be. You will be there to hold their hands and take them where they want to go. So it's good when you have a plan for your family, when you have a good plan for your family, because we know outside there so many people of us, we have family, but ni vigumu sana kupata mtu mmoja wa familia akijitolea kuwashika mkono nyinyi wote, kutoka mzazi mpaka yule mtoto mdogo. Tunajua so many people are passing through a lot because of the family, but sababu Demu wa Facebook ameweza kujitokeza na kukua the star kwao, ameamua hii familia yangu nitatembea nayo liwe liwalo, wafanye nini wasifanye nini, mimi nitatembea na familia yangu, which is so good. Sahii analia akisema that ana sababu ya school fees ya bradhake. So many people are trolling her. I can remember that kuna neno huyu msichana alisema, akasema that hizi nguo nazibebanga hivyo ndio at least nikipatana na mtu mwenye ameparara nampea. This girl didn't mean what people are thinking. According to me and according to my understanding, this girl meant that hizi nguo, it just like the way you take your own clothes or the clothes that you are not wearing and you take it to the orphanage, to orphans. Sorry, you take it to orphans. Unaipelekea yule mtu mwenye hana sababu we uko nayo. So according to my understanding, this girl meant that hizi nguo nazibebanga, naweza patana pale nje na mtu mwenye amerarukiwa, naweza patana pale nje na mtu mwenye amechapwa akatolewa nguo, na mimi nitamfunika hii nguo. Naweza toka pale nje na nipatane tu na mtu nguo yake ni moja, nimpee hii, nimwambie kuwa una change hii. So this girl didn't mean what people understood. Anasema watu walimtusi sana, watu wakaanza kumwambia ako na pimples. Pimples grows to human being. Haziwezi grow kwa mnyama, ati mnyama aende akafanyiwa ati aende akaskrabiwe uso ati sababu ako na pimple. It happens to human being. Demu wa Facebook, ukuwe na pimples usikuwe na pimples, it glows to human being. And that a time will come whereby hizo pimples hazitapatikana. So sahii utang'ang'ana, lakini kuna time hautakuwa una struggle, ni venye utakuwa unaambia watu leo nataka muende mfanye kitu fulani. You'll be there like a manager, and it's your time now because you are going to shine, because you are going far. So baby girl, don't lose hope. Usi lose hope. Ebu weka Mungu mbele na usonge ukisonganga. And guys, before you troll somebody, first think about you. Think about who you are, where are you going and where are you heading before you come to troll people. So for me, I love this girl, nampenda sana na sipendi kuona akilia. Not even this, sipendi kuona mtu akilia. Sababu you know, kama ni wewe ukilia, ukilia sababu ya uchungu, you know how you feel. When you cry about the joy, you know how you feel. So there, sipendi kuona mtu akilia hata kidogo. And guys, napenda huyu msichana sana tena sana. Sema mnajua siku moja anaweza kosa kunishika mkono, lakini atashika mwingine hapo nje. So guys, tuendelee kusupport huyu msichana, tumsupport tu. I thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. Continue subscribing. We are going somewhere with you. I know together we can do something. Together we can support somebody. Together tunaweza shikilia mtu mmoja wetu. So guys, subscribe to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. Subscribe na Mungu atakubariki sana tena zaidi. Bye guys, and let us meet to the next video. Bye.